Huwezi ukawaza mechi ya mbele hujamaliza mechi uliokuwa nayo. Si mechi tuliokuwa nayo ni kuondoa serikali haramu. Mechi ya pili ya katiba na vitu vingine vitakuja mara baada ya serikali haramu kuondoka. Kwa tunachokifanya sisi tunakaa kwenye lengo tu. Njoo na propaganda, njoo na maneno yako, sisi tunakaa kwenye lengo. Njoo na stori zako, sisi tunakaa kwenye lengo tu, kwenye lengo tu. Jambo la nne, kuna watu wanakubali kushirikiana na watawala waliomwaga damu. Mimi nawaambia kitu kimoja tu, ruksa kuto kushirikiana nao, maana haina haja ya kushirikiana na watu waliomwaga damu, maana wakati anakuja machungu kwao yatakukuta na wewe. Tumekutahadharisha. Tunawaambiaje watu jambo letu la tano? Maandamano yasiyokuwa na kikomo. Sio kwamba yanakuja, ila yameanza. Na kwa kuwa yameanza, inayokuja ni tarehe tu ya kilele cha maandamano. Na moto huu sio wa kawaida, kwa sababu umeshagusa mishipa ya chini, na mishipa imeenda kwenda kuinuka, imegusa kitu fulani kinaitwa arteries na aorta. Moyo umesukuma ile damu ikafika hadi kwenye mavinywa vyote, mapafu yakapakisha pale ya oksijeni vizuri, ikasambaa kwenye mwili. Kwa kusema hivyo maana yake nini? Vein ya kalipa, aorta, arteries, kila mishipa imekaa vizuri kuhakikisha kwamba mwili umekaa stable, tayari kwa ajili ya kuweza kusonga mbele, kulia na kushoto, tunaamka, tunasimama. Na sio kwamba tuna machungu peke yake, hapana. Tuna machungu ila tuna akili, na ndio maana tunapanga mikakati yetu kwenye Discord. Na sisi tuko vizuri kwenye vitu viwili vikubwa. Tuna miemko, tuna akili. Akili zetu tutazifanyia kule Discord. Miemko tutaifanya barabarani, mtu elewe kwamba sisi sio watu wa kawaida. Kwa mkija kwa miemko tutawapokea kwa miemko. Mkitaka kutumia akili, sisi wa kawaida. Hatukwenda shule kufundishwa mabata madogo madogo yanaruka ruka. Ila sisi tulifika shule tukajifunza kwamba law of rotation, tukajifunza kwamba kuna democracy. Walivyotuambia for the people, by the people, to the people, to the people, by the people. Si hatukuishia hapo. Tukaenda mbele zaidi, tukajifunza na human rights. Wakati wanatufundisha panzi na miguu mingapi, si hatukuishia hapo. Tukajifunza kwamba kuna kitu kinaitwa economics. Lazima tujue namna gani ya kutumia scarce resources. Kwa tulivyosimama tukaamka tutoke mbele, elimu haikuja bure ndani yetu. Kwa tunasema kwamba tumeshaanza. Ukitaka kujua tarehe, subiri Discord ikishaamua utaipata tarehe. Na moto huu hakuna kurudi nyuma. Tuna machungu ila tujikize. Ukikaa sehemu yote pia jua kwamba unapambana. Mpambanaji wa choki mpaka haki. Ukiona unakasirika, rudi kwenye sehemu moja tu ya msingi kwamba mimi ni mpambanaji, sichoki. Watu wakikusema, wasipokusema, wakikurecognize, wasipokurecognize, wewe jua kwamba Mungu anakujua. Na kuna watu watakujua baadaye pati yako. Wewe fanya pati yako tu, relax. Mengine hayakuhusu. Umekula block sawa, nasema nakula block, mimi ni mpambanaji siachi. Hiyo ndo jambo moja la mpambanaji. Tunasonga mbele. Na mwisho wa siku ukiingia sehemu yote ile ukikaa, kumbuka jambo moja tu. Inawezekana tujafanya pati yetu, piga hatua nyingine na usijidharau kwenye pati ambayo umeifanya. Nasema kitu kimoja kaka Nuru na timu nzima hapa ni kwamba tunapanga mikakati ya akili, lakini pia tuisahau miemko yetu, tuna hasira. Tutatumia emotional, tutatumia pia na intelligent. Sio watu wa kawaida. Wakituona wanatuweza kwenye kuandika kwa mikono, tutaandika kwa kompyuta. Wakituona wanatuweza kwa miguu, tutatembea kwa mikono. Nashukuru sana, asante. Takuwa hapa chini ili wengine wapande.
Familia, uko poa sana, uko vizuri. Uko vizuri.
Kaka Nuru, Kaka Nuru, yani mimi hapo nilikuwa nasubiri tu kuna neno ambao amelisahau, yani ametaja vyote, nikawa nasubiri medulla oblongata, sijaisikia hapo.
Familia atasema baadaye. Familia atazungumza baadaye medulla oblongata. Familia, respect my brother. God bless you. Nasemaje? Nguvu ile ile, kariri ile neno nilokuambia, nguvu ile ile wanaotumia UVCCM Samia kwa ajili ya kudhoofisha movement, na ndio nguvu hiyo hiyo ambayo tunakuja nayo kurudi barabarani. Watanzania Hatujamalizana na ukombozi wa nchi. It doesn't matter how many times tumejaribu. Listen, ndo kwanza mara ya tatu. Tumefanya mara mbili tu. Kwa hiyo hatuna excuse ya kusema kwamba tumekata tamaa. Wakati Nepali walijaribu more than 20 na wakafanikiwa. Kwa hiyo listen somebody, tunarudi barabarani. Hashtag ya sasa hivi ni tunarudi barabarani. Tunarudi barabarani. Popote ukienda kwenye posti ya mwanaharakati yoyote, hashtag yako hiyo ni tunarudi barabarani. From this night na baadaye. Hashtag tunarudi barabarani. Nimesema hivi, wanaharakati wote ambao mnafungua live, hatuna muda sasa hivi wa kupigana, hatuna muda sasa hivi wa kubishana. Hizo trap tumeshaziondoka huko, tumeshategua hizo trap. Kama mnadhani kwamba tuna muda wa kupoteza, kumbukeni kwamba kuna watu tumewazika na bado nchi iko sehemu mbaya na ngumu. Tunarudi barabarani. Somebody type tunarudi barabarani. Kila mmoja tunarudi barabarani, tunarudi barabarani. JR karibu. JR karibu. JR umemute. Na kati kuna watu wanatakiwa wapande hapa. Yaani ruhusu watu.
Au sio familia huyo? Niambie nimtemezee njugu au
Huyu JR sijamuelewa sana. Ukikaa hapa juu sana muda mrefu na uongei, sisi tunatafsiri kwamba umekuja kufanya live ishuke na tutakushusha. Kwa hiyo ukiona mtu nimemuita mara mbili mara tatu haitiki, mnamshusha tu. Tuendelee na mambo mengine. Halisi na mambo mengine.
tayari huyo.
Halisi karibu. Shukrani sana. Uko very active. Moderators, ningekuwa nalipa mishahara, je, ningekulipa mshahara leo? Leo ungepata buku 5 leo. I love moderators ambao wako active. I love moderators ambao wako active.
Ya hapa kwa kweli ukileta mzaa mimi nakumwagia njugu kwa kweli mapema sana sasa. Tuendeleze na nyondo.
Nikimwita mtu mara mbili mara tatu amenyamaza kimya, mshushe, msimblock, mnamshusha kwa sababu akaa hapa juu anakaa kama zindiko, inakuwa sio kweli. Hizo karibu.
Sijamblock bali nimemshusha.
Ah, asante sana Seba.
Okay, poa.
Asante sana Brother Nurvan. Nashukuru sana kupata nafasi kujumuika na ndugu zangu. Kiukweli yani mimi nashindwa hata kweli nianzie wapi, lakini baba, aya Mwenyezi Mungu atutangulie katika hili linaloenda kutokea.
Anzia hapo.
Kweli tumeteseka, tumepoteza ndugu zetu, Mungu anayejua, lakini pia watawala walioko madarakani watuona sisi kama sisimizi, yani we are nothing, hamna kitu ambacho tunaweza kusema chochote, kwa sababu wao wameshika mamlaka sasa hivi, wana vyombo vya ulinzi, majeshi yote yanawasikiliza, ijapokuwa naamini katika majeshi ya nchi yetu hii ya Tanzania, yani wote sio wanaye appreciate anachofanya huyu mama, ile isipokuwa mama amepata nguvu ya kushika wale viongozi walioko katika makundi ya vikosi kila mahali,
Makundi ya vikosi kila
Bwana
ila naamini Mwenyezi
mahali.
Izon samahani
Mungu.
Ila naamini Mwenyezi Mungu
kidogo, Bwana Izon samahani. Bwana Izon, hebu naomba tafadhali, tuna kanuni moja hapa.
Ndio kaka, ndio bro, ndio kaka, ndio bro, ndio kaka, ndio kaka.
Yes. Hiyo kauli ya huyo mama, yani huyo hatumtambui kama mama. Tafadhali haraka sana kwa kweli ndugu yangu, futa hiyo kauli tafadhali. Kwa heshima ya Gen Z, futa hiyo kauli.
Huyu mpuuzi naomba niifute kaka. Asante kaka, naomba niifute hii kauli kwa herufi kubwa.
Now you are talking.
Huyu mpuuzi aliyechezea nchi yetu, huyu mpuuzi anayechezea Tanzania yetu,
Now you are talking. Oh yeah. Now you are speaking. Now you are speaking.
chezea Tanzania yetu.
Asante sana.
yani naomba niifute kwa herufi kubwa kabisa.
Jamani, habari zenu
Huyu mpuuzi, huyu Mzanzibari anayechezea nchi yetu, huyu mpuuzi mkubwa sana, ametupotezea ndugu zetu, wadogo zetu, kaka zetu, baba zetu, mama zetu, bibi zetu, wasiokuwa hata na hatia. Mungu anaona. Ila hashtag ya bro Nurvan kwamba tunarudi barabarani. E Mwenyezi Mungu atutangulie, turudi barabarani kwa nguvu kubwa sana na tuweze kutoa hii takataka inayosumbua Tanganyika yetu.
Hii takataka ghasia hii. Hii mama ni ghasia takataka kabisa.
Yaani katika takataka ambazo zimeshatokea katika nchi hii ya Tanganyika, katika takataka, takataka full rubbish, hii ni takataka kubwa, yaani takataka kubwa katika nchi yetu, imetupika sehemu pakwani.
jamani, habari zenu kabisa.
E Mwenyezi Mungu atutangulie.
Nashindwa kuongea, lakini nasikia sema hii takataka.
Lema, nyamaza kwanza basi. Unaona watu wanaongea, nyamaza basi kwanza basi.
Tuona kama sasa ile tulikuwa Tanganyika nchi ya amani na upendo, kila mtu anatamani kuja hapa. Leo hii Tanganyika imekuwa nchi, yani kila mtu anatamani hapa kukimbilia, hapa kujificha. Babu yetu Mwalimu Nyerere kutuacha hivi, aliacha hii Tanzania yetu ikiwa sehemu nzuri, lakini amekuja ametokea takataka moja kutoka katika visiwa hapo hapo kwenye maji pumbavu. Takataka imekuja imetufikisha sehemu hii. Leo hii nchi yetu inaanza kutereka katika uchumi. Tumekosa ushirikiano na mataifa mengine, tumekosa ushirikiano na dunia. Dunia inaanza kututenga. Katika nchi hii utaishi wapi kama unatengwa na dunia? Alafu anatokea mpuuzi mmoja anasababisha tunatengwa na dunia. Kweli jamani, tunamwangalia tu hivi, tunatengwa na dunia. Brother, mimi nafanya kazi ya utalii, niko na industry ya utalii, niko lakini naangalia katika mageti ya niko Serengeti hapa sasa ninavyoongea, niko Serengeti ndani ya National Park, lakini hali iliyoko ni tofauti ilivyokuwa nyuma. Tumepata cancellation za wageni wengi kutokana na situation iliyotokea ya huu mpuuzi. Wageni wamesema sasa Tanzania sio nchi salama tena ya kwenda. Uchumi wa taifa letu unashuka. Kuna sehemu huku Serengeti, sehemu moja ambayo Serengeti Seronera, kama mtashafika huku, kuna sehemu panaitwa Kilima Fedha.
Hizo fika huko napafahamu huko nani karibia na Selela huko kama naelekea Udonyo Lengai.
Ehe, karibu na Serena. Kuna sehemu moja panaitwa Kilima Fedha.
Karibia na Udonyo Lengai.
Sawa kabisa kaka, unapapata. Kuna sehemu moja Kilima Fedha. Kuna dhahabu iko nje nje.
Nimefanya huko research huko.
Huyu mwanamke amesema kwamba hiyo sehemu izungushiwe fence, then ile dhahabu pale ichimbwe. Kwa hiyo anasema kwani tembo anakula dhahabu? Kwani simba anakula dhahabu? Hivi kweli ni akili ya mwanamke? Kweli ni akili? Hii ni mali asili, imelindwa na marais na marais, imekuwepo, iwepo na vizazi na vizazi. Hasa wewe kusema kwamba hii kwamba eti tembo anakula dhahabu, simba anakula dhahabu, kwamba kwa nini isizungushiwe wire fence then ile sehemu hiyo dhahabu ichimbwe? Sio, doesn't make sense. Yaani ni upuuzi wa hali ya juu. Alafu tukiendelea kukaa kimya na kusema kwamba eti tunamsifia huyu mpuuzi mmoja kutoka hapo visiwani atufikishe katika sehemu hii. Leo uchumi wa nchi yetu una yumba yumba, sarafu ya nchi yetu leo hii imepepesuka, haina thamani tena. Tutafika wapi kweli jamani? Bro, hashtag tunaomba turudi barabarani, tunaomba turudi barabarani. Doesn't matter kwamba itakuwa lini, itakuwa siku gani, itakuwa saa ngapi, itakuwa lini, lakini turudi barabarani tuweze kukomboa nchi yetu.
Shukrani sana.
Yeah, nashukuru bro, nashukuru sana kaka.
Hizo umetisha sana. Shukrani sana. Wonderful. Nataka niwaambie kwamba Tanzania kuna watu wako makini. Hizo shukrani sana. Sasa kuna mtu ambaye anasema kwamba eti ninaogopa, ninaogopa. Huyo hizo mani yuko Serengeti tena ameamua kwamba niko Serengeti. Tunataka tufikie mahali hakuna Mtanzania ambaye anaogopa, asiogope mtu yoyote. Yaani tunataka tufikie mahali tunaongea lugha hiyo moja. Muuza karanga, muuza miogo, muuza nini, muuza vocha, wote tunapambana. Tukiinua sauti tunainua sauti wote. Sio, mnanielewa? Tukiinua sauti tunainua sauti wote. Iwe ni mtoto, iwe ni mbaba, iwe ni mbabu, wote. Hii tabia ya kuogopa ogopa eti ficha ID, hii ndio inatufanya tunaonekana kuwa maboya mapumbavu.
Kweli kabisa. Wapuuzi. Kama kutuua basi watuue wote, wawe taifa zima, waishi na wao wanaweza kuishi, watuue wote.
Yeah.
Watuue wote, kila of them, Tanzania nzima tuishi.
Yeah.
Tujue ametumaliza wote, lakini kuvumilia upuuzi wa namna hii kweli, tuna watoto, kuna wanakuwa wanategemea kuja kufaidi Tanganyika yetu.
Shukrani sana.
Watafaidika nini? Kama alivyo tunafaidisha Waarabu kwa ajili ya watu wachache, genge fulani la wauni ambao wao maisha yao ni high quality, au sisi Watanzania wengine leo huku Mugumu pembezoni mwa hifadhi ya Serengeti kuna nyumba za nyasi. It makes sense. Hifadhi kubwa Afrika, mwaka juzi imeshika hifadhi bora Afrika, lakini pembezoni mwa hifadhi hii kuna wananchi ambao wanaishi kwenye nyumba za nyasi, hawana maji, hawana shule bora. Lakini mzungu anatoka Ulaya, analipa park fees, analipa kila kitu, anakuja kuangalia mnyama Serengeti, hifadhi ya Serengeti.
Napafahamu huko.
Wakazi wake wanafaidika nini na hii hifadhi? Wanafaidika watu wanaekaa Ikulu Dodoma, wanaekaa Ikulu Dar es Salaam, wanaekaa huko Singida wao. Fuck, what the fuck man? Yani basi tu.
Shukrani sana. Lema, karibu.
Jamani, ninapenda nitoe salamu jamani kwa habari kwa maendeleo ya nchi yetu.
Maendeleo?
Habari kwa kitu ambayo nazungumza kuhusiana nchi yetu.
Ah, maendeleo. Mimi nataka nikuulize maendeleo gani ambayo
Mimi ni Masai, tumetoka Simanjiro, ila ilikuwa mimi nafanya biashara ya madini Mererani. Nikatoka huko nikaenda kufanya kazi Serengeti Ngorongoro. Jamani, mimi niko pamoja na nye, tupambaneni turudishe nchi yetu. Mtu ambao tunatuongoza hajawahi kuniongoza tangu mimi sijawahi kumpa CCM kura yangu. Magufuli alikuwa ananishawishi vizuri kwenye mambo zake anaongea. Baada huyu shetani akaja kupokea hii nchi, ninataka nikaombea Mungu kabisa.
Kataka.
Yaani tushike wananchi, tuongee sahihi. Yaani paka angalia kura alizopigwa ni sahihi. Mimi kati sasa hivi tunaongea, mimi niko Mbeya, ila tunashukuru Mwenyezi Mungu nikiukuta hata watu wanne ambayo kweli anatimiza. Jamani, tuve kati tunapambania nchi yetu, tuve kati tunapambania nchi yetu sana. Tunampongeza sana ile dada kwamba ni mtu ambao inafuatilia mimi kila dakika, kila siku anaongea haki.
Dada yupi? Dada yupi?
Yule nani ile aliyoko juu yetu, nani anaitwa hii, sijui kwamba mimi sijui kusoma, lakini tunashindwa kupata amani kwetu. Kati Tanzania ndio na amani sasa hivi, ana amani.
Unasemea Mange?
Mange ile.
Okay.
Siki, Tanzania sasa hivi na amani, watu wangapi emesika? Mimi sijakubali kabisa.
Oh,
Tunaomba Mwenyezi Mungu atutolee kabisa hiyo mtu, arudishe Zanzibari. Sasa hivi spika wa bunge ni mtu ametoka Zanzibar, waziri ya pesa ametoka Zanzibar, wakuu wa majeshi ametoka Zanzibar. Ni haki? Sisi wa Masai anatunyanyasa mno, ametunyang'anya wabunge zetu. Leshangai nani Manuel Leshangai imekata jina, Sendeka imekata jina, mtoto Lowassa imekata jina. Ni sahihi
ndio.
kwamba wale watu hanaongea ukweli? Wale ni sahihi.
Ila Ole Sendeka alikopo, ila Ole Sendeka alikopo chawa na yeye.
Mimi
Acha atolewe.
Lesendeka kweli pia alikuwa anatafuta mpango tu wa kurudi bungeni, lakini baada akamuonekana ile mama ana mdomo mdomo akamkata. Ila Leshangai hajanunua bungeni na anaongea haki. Kwa nini ametukata huyo? Jamani, Ngorongoro Tanzania bila Ngorongoro sio Tanzania. Ngorongoro bila Kilimanjaro sio Tanzania. Tanzania bila Tanzanite madini sio Tanzania. Sisi tunashangaa watu wa nje anachukua, yani anakuja kufaidika kwetu, sisi hatufaidi. Kwa nini? Tunaomba Mwenyezi Mungu watulinde tu, ila niko maanda. Yani ikisema toa chochote mchango tuingie wananchi, mi niko barabarani.
Shukrani sana. Basi tunashukuru Masai kwa mchango wako.
Lissu ako ndani. Nitakuomba lakini samani, Lissu ako ndani. Lema hana amani. Mbowe ni mnafiki. Kwa nini hatuache Lissu yani mtu aje apata amani yake? Anafungia ndani mpaka lini? Sawa jamani, mimi siwezi kuongea hata, yani hasira amenipanda hata nikimsikia huyo shetani. Yani sijui Mungu nisikie leo, kesho amke kati imenyongwa.
Inshallah.
Sawa sawa, nakushukuru. Karibuni wengine, ninatoa salamu kwanza.
Shukrani sana, shukrani sana Masai.
Sawa.
Hata mimi maombi na nayaunga mkono. Mungu jaalia. Nitaka mumsikilize nani Apostle. Apostle sijui ameenda wapi. Apostle.
Watumishi wa Mungu wako Tanzania ambao wanapenda haki sana. Yaani they are very truthful. Yeah, that was powerful. Thank you so much. Sauti ilisikika mjini Rama. Tunarudi barabarani. That is a hashtag. Na kila mwenye pumzi ajue hicho kitu. Machame, tunashukuru sana kwa kumgift ndugu yetu Maboy. We are happy for that. Thank you so much. God bless you. Kuna watu walitakiwa wapande hapa juu wakati tunamalizia.
Naomba niendelee hapa na Discord yangu jamani.
Watu wa Discord wanasikiliza kwani?
Jamani, huku Discord wapo Clubhouse, wanasikiliza Clubhouse.
Sababu wanasikiliza huku?
Clubhouse wanasikiliza Discord, wanasikiliza Clubhouse.
Ah, okay.
Sio kuna nondo zinapigwa huko. Haya jamani, wale wanaohitaji Discord nioneni hapa. Ila kama unatakiwa uwe umeshai download tayari hiyo Discord. Nenda Play Store kama unatumia Android, kama unatumia App Store, nenda ka download Discord and then niambie tayari unayo. Tuanze mkakati wa ku register. Utaregister pamoja mpaka unafika mwisho. Sawa jamani? Asante Machame. Yaani sasa hivi mikakati yote inapangiwa ni Discord ndugu zangu. Mikakati yote ni Discord. Huku ni tunapiga nondo kama kawaida na kuongea kama hivi, kukutana, kupeana habari za kawaida, ila mikakati yote inaenda kufanyika Discord. Kwa hiyo tujitahidi jamani, tujitahidi sana sana sana. Linki zote utapata. Au kwa wale ambao tayari wamesha nini, andika hili jina hapa. Omba niombe request, friend request, alafu nikutumie link hapo sasa hivi. Jina hili hapa. Unaweza ukalipeni brother nani hapa?
No, hapa huwezi kupini watu wakiwa wanani guest.
Oh, okay. Basi jina hilo hapo ndugu zanguni, kwa wale ambao wanahitaji linki, andika hilo jina, fanya ku request hapo, nitakuona, nitakutumia link. Hata wale watu ambao hawawezi kabisa, yani hawajui namna kufungua account, mimi nipo kwa ajili yenu jamani. Wale ambao hawajui namna ya kufungua, mimi nipo kwa ajili yenu. Nitawafungulia account mwanzo mwisho. Kwa hiyo msiwaze. Ila make sure kwamba umeidownload tayari hiyo Discord, upo nayo kwenye simu yako. Linki omba, niombe friend request na hiyo jina hilo hapo, unapata linki. Na kama kuna mtu ambaye tayari ameshajiunga lakini labda kuna vipengele anakuwa ameishia hajaelewa wapi aendelee, ni screenshotie ulipoishia, afu mimi nikija tutaendelea kuelekezana jamani. Tunahitajiana kila mmoja. Haiwi 100 bila ya moja, haiwi 10 bila ya moja. Sawa jamani? Kwa hiyo njoeni, msiwe na hofu, mimi ni kijana mwenzenu, siogope. Haya ni mapambano ni ya kwetu, hii nchi ni ya kwetu, tunahitaji kuipambania. Nadhani tulishafanya makosa mangapi nyuma huko, sasa tumeamua kuimprove sasa. Huko ni mikakati inaenda kufanyika. TFF wenyewe ipo huko, kwa wale wanataka TFF ipo huko. Yaani mitikasi yote ipo huko jamani. Na usalama upo wa kutosha. Usalama 1000% upo huko. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu zangu wapambania haki. Njoeni. Haya jamani. Endeleeni.
Shukrani sana Maboy. So guys, kuna watu wengine waliomba request. Tukiwa tunaelekea kumaliza maliza na kama dakika 5 ili kuendelea kutunza hii account.
Na nashukuruni sana. Naombeni watu 400 ambao hatujamfollow One Love, naombeni tumfollow One Love tafadhali. Watu wote watu 400 naomba ambao hamjamfollow One Love. Tufanye hicho kitu kwa ndani ya dakika moja alafu tumalize. Watu wote let's go. Let's go wote ambao hamjamfollow One Love wote. Wote twendeni wapendwa, twendeni. Naombeni tumfollow One Love, naombeni tumfollow One Love, naombeni tumfollow One Love, tumfollow One Love. Follow wakina Dilidani, wakina nani, wakina Sama. Follow wakina Marcus. Follow Marcus, follow Marcus, Silas, Maboy, Cute Maria. Wote tu follow, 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 follow. Tunafanya hivyo kwa sababu ya kuweza kutegemezana. Mimi nikibaniwa atapanda mwingine, atapanda mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Naombeni tumfollow, follow, follow your account. Paulo, karibu ndugu yangu. Najua umenitafuta, umetafuta sana. Hatimaye umefika. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Guys, ninaombeni sana tumfollow your account na tumepiga nondo za kutosha leo. Tumeweza kutambulisha nani hashtag sio mpya actually, ila tunarudi kule kule. Acha tu mzee. Najua mzee umenitafuta kinoma. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote atakaye acha hiki kitu, ambaye atakaye sahau. Tunarudi barabarani ndo hashtag. Tunarudi barabarani ndo hashtag. Lengo kubwa wanataka kufanya watu wasahau kitu ambacho kimetokea, lakini tunawaambia kwamba hatujasahau kitu chochote. Tutaendelea kuwakumbusha kwamba haki ya Tanzania itapatikana kupitia Watanzania. Damu za Watanzania ambazo zimemwagika zitafutwa kupitia Watanzania wenyewe. Na njia ya kufuta damu hizo ni kumuondoa CCM madarakani, ni kumuondoa hii takataka. Hii takataka inaitwa Samia madarakani, lazima aondoke. Mmeona sura yake ilivyo shrink, eh? Hiyo ni damu za watu zinalia. Kwa hiyo Samia hautakaa na amani mpaka utakapo toka madarakani au utakavyokufa. Na maombi yetu inshallah udondoke. Tutafurahia anguko lako. Tutafurahi sana anguko lako, na tunamsihi Mwenyezi Mungu aweze kutujibu maombi yetu, na tunaamini atatujibu. Kwa hiyo porojo zote za hawa ponjoro, nini wanaita nini hizi habari mbovu mbovu zote, ambao taharuki za habari mbovu mbovu za kuweza kuwaridhisha watu, achaneni nazo hizo kitu, achaneni na hizo mambo tafadhalini, msikubali. Mkisikia wanasema kwamba eti sasa hivi mambo yametulia, mambo sijui nani, mambo pamepoa, kwamba eti watu wamerudi nyuma, sio kweli. Wanajaribu kuzima zile sauti za Watanzania, lakini tuwaambie tu ukweli kwamba watashindwa, kwa sababu tumeamka, mbinu zao tunazifahamu. Si tuko jana, wenyewe wako leo. Kwa si tuko siku moja mbele kabla, na ndio maana tunaweza. Lini sasa tunatoka? Jafu, nataka kujua lini tunatoka. Download app inaitwa Discord, jiunge, alafu utapewa linki. Mipango yote tunajadili Discord and not here. Mipango yote tunajadili Discord na sio hapa. Thank you so much my brother Paul for the gift. Mipango yote tunajadili Discord na sio hapa. Hapa tunawaambia kwamba tunarudi barabarani. Hiyo hashtag lazima tuitambulishe. Tunarudi barabarani. Lakini kwenye issue ambazo ni serious, sensitive, ambazo tutatakiwa kukutana, tunajadili Discord. Sasa hivi tutawaambia tunatoka barabarani. Hapa tunaweza tukawaambia tunaingia barabarani tarehe, tuseme mfano tarehe 29 mwezi huu hapa. Lakini tukawa tumewadanganya. Tutaingia kumbe tunaingia kesho. Kwa hiyo mipango ambayo tunajadili ambayo ni very strategic, tunajadili Discord na sio hapa. Kwa hiyo ninaomba fanyeni mchakato, fungeni Discord, download kitu inaitwa Discord. Hiyo ambayo ameandika Machamba hapo chini. Andika Discord. Umeelewa? Discord yetu ni ya Mwangaza Hub. Nafikiri ukisha download hiyo, fungua email yako hata feki. Alafu una register. Ni simple sana. Very simple. Umu, I see you. Thank you so much for coming. Mungu awabariki sana. Ninaomba hizi sauti za wapigania haki zisije zikakoma. Habari yote ambayo inatoka, ambayo unajua kabisa na mrengo wa kuweza kutoa kwenye nani? Kwenye lengo letu, achana nazo. Ninaomba watu wote Kwenye post zozote za wanaharakati, hashtag tunarudi barabarani. Kwani hata ukiwa na email yangu ni tatizo? No, kama una